Family tawi la Chekereni Weruweru. Tumeliita Simba Family kwa sababu lengo letu ni kutuunganisha wanasimba wote kuwa kitu kimoja, lakini pia kusaidiana katika shida na raha. Kwa hiyo hilo ndo maana ya neno Simba Family. Tawi hili lilianza tarehe 18 mwezi wa 8 2024, tulianza harakati rasmi za kuliunda kuwa kama tawi. Matarajio yetu ilikuwa tulizindue tarehe 9 mwezi wa 12 2024, lakini kwa sababu zisizokuwa na uwezo wetu hatukuweza kuzindua kwa tarehe hiyo. Tawi hili lilianza likiwa na wanachama 50. Limeanza ikiwa na wanachama 50. Wanawake ndio walikuwa wachache, wanawake kati ya wote ni wanawake sita tu, wanawake 44 ni nani, wanachama 44 ni wanaume. Lakini hivi tunavyozungumza mpaka sasa, kutokana na hamasa tuliyoifanya, tumefika wanachama 150. Tumefika wanachama 150 na wote wana kadi za ushabiki ambao tumezikata katika benki ya NMB. Leo hii baada ya kukaribishwa, tutakaribishwa hapo, kutakuwa na zoezi rasmi la kukabidhi kadi za wanachama za washabiki. Tumechagua watu wachache 10 tu kwa niaba ya watu wote, kwa sababu watu 100 ni wengi sana na tutakuwa tumekuchosha kama tutatumia tukasema ugawe watu wote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna wanachama 150 na tayari tumefungua ofisi pale, tumeweza kupambana, tuna ofisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, tuko tayari kwa ajili ya kusubiria na kuongea na kuja kuzindua tawi letu. Matarajio yetu, ndugu mwana mgeni rasmi, kwamba tumekuwa tumepata shida tu baada ya kukusanya fedha, tumepata shida, tulienda NMB pale kwa ajili ya kufungua akaunti ya Simba, tukaambiwa kwamba hatuna ruhusa ya kufungua akaunti ya Simba mpaka tupate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo tulisimama kufungua akaunti. Tumejua tumekuwa tukikusanya hizi pesa kupitia mweka hazina, amekaa na hizi pesa muda mrefu. Kwa hiyo ombi letu baada ya kuzindua tawi hili, tutataka kibali rasmi ili tuweze kufungua akaunti, kwa sababu kukaa na fedha za wanachama mfukoni ni kitu kimoja hatari sana. Kwa hiyo tutaomba kibali chako ili tuweze kufungua akaunti pale ya NMB ili wanachama waweze kuweka fedha zao moja kwa moja kwenye akaunti. Hilo ndio ombi letu sisi kama mashabiki na wanachama wa tawi la Simba Family. Kingine, ndugu mgeni rasmi, msitusahau sisi kama mashabiki na wanachama wa chama. Ikitokea kwamba mnaenda labda Arusha, mnaenda wapi, tupe barua ya mwaliko kuisindikiza timu yetu. Sisi tutakuwa rasmi kama mashabiki wa tawi hili. Kwa hiyo tunaomba msitusahau, mkituzindulia, lakini mtuendelee kutukumbuka kwamba hii timu tunataka tuende nayo. Ikitokea labda iko kwenye ukanda wetu wa kaskazini, mtushirikishe ili tuweze kushiriki katika kutoa hamasa timu ifanye vizuri kama ilivyofanyika Manyara. Manyara kama alivyosema katibu wa mkoa, katibu wa mkoa alienda na kuna baadhi ya sisi hapa walienda. Mungu hakutaka kupata ushindi. Tunasema yale ni matokeo ya kawaida ambayo yanatakiwa kutoka kwenye soka, na sisi kama tawi letu, kauli mbiu yetu Chasambi asamehewe, ndio kauli mbiu yetu, Chasambi asamehewe, kwa kuwa ile ni swala la kimpira. Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu mgeni rasmi, ndio taarifa fupi ya tawi letu kwa kukabidhi risala yetu uweze kwenda kuifikisha makao makuu. Asante.